Yale aliyoyasema yule shekhe mmoja kule Zanzibari ni uongo wa waziwazi, kwamba wale watu wamedai wameona mwezi, lakini ni uongo.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla bid'atin dalalah wa innama tu'aduna la'atin wa ma antum bimu'jizin. Ayuha an-nasu ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi rabbil alamin, fa innaha wasiyatullahi fil awwalin wal akhirin min ibadihi. Yaqulu al-bari'u jalla wa ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ayuha an-nasu ibadallah, amara Allahu jalla wa ala bis-sidqi fil qawli wal 'amal, faqala subhanahu wa ta'ala amiran ibadahu al-mu'minin: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. وجعل الله سبحانه وتعالى الكذب من صفات الذين لا يؤمنون به جل وعلا، فقال سبحانه: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. ثم جل وعلا ثم نفى الفلاح سبحانه وتعالى على الكاذبين، فقال سبحانه: إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha waja wake kuwa wa kweli katika maneno na vitendo. Allah subhanahu akasema akiwa anawaamrisha waja wake waumini, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mmeamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na daima muwe pamoja na wakweli. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuwa uongo, kusema uongo ni sifa miongoni mwa sifa za waja ambao hawaziamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun, kwa hakika wanazusha uongo wale ambao hawaziamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala, hawamuamini Allah ukweli wa kumwamini, ndio ambao wanazusha na kusambaza uongo. Wa ulaika humul kadhibun, na daima hao ndio waongo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha kufaulu kwa kila ambaye amesifika na sifa ya kuzusha uongo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wale ambao wanazusha kwa Allah uongo hawatofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bis-sidqi bal hatha ala dhalik wa naha 'anil kadhibi wa hadhara minhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha watu wawe wa kweli na akahimiza juu ya hilo, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kutokana na uongo na akatahadharisha na uongo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa inna al-mar'a wa inna al-'abda la yasduqu hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar Wa innal abda la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa hakika ukweli unaongoza mja kuelekea katika mambo mema, na yale mambo mema yanamuongoza mtu kumpeleka katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na hakika mja hatakuwa ni mwenye kusema ukweli daima mpaka ataandikwa mbele za Allah kuwa ni mkweli. Na kwa hakika uongo unamuongoza mja katika mambo machafu na maovu, na yale mambo machafu na maovu yanampelekea mtu katika moto, na mja hatakuwa ni mwenye kudumu kusema uongo mpaka ataandikwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni muongo. Ayuha nnasu ibadallah, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameelezea miongoni mwa yale yatakayowapelekea waja wengi katika moto wa Allah ni kutumia ndimi zao vibaya, na miongoni mwa matumizi mabaya ya neema ya ulimi na kuongea ni kusambaza na kuzungumza uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia Muadh, kufa anka hadha, jikinge na ulimi, jikinge na hiki, na akamuishiria katika ulimi. Muadhi akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, ya Rasulullah, kwani sisi tunapatilizwa na Allah kwa yale tunayoyasema? Qala thakilatka ummuka ya Muadh. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, akukose mama yako e Muadh. Wa hal yakubbu nnasa ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, na je, kuna ambacho kitawatia watu kwenye moto kwa kusukumwa, kwa kuburuzwa na nyuso zao, isipokuwa machumo ya ndimi zao? Ayuha nnasu ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda katika safari ya Isra na Mi'raj, alionyeshwa miongoni mwa yale aliyoyaonyeshwa, alionyeshwa mtu ambaye mikono yake imefungwa katika kisogo chake na miguu yake katika kisogo chake, na amesalitishiwa na aina mbalimbali za adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, alikuwa na kosa gani mtu huyu? Akaambiwa, yakdhibu alkadhibata tablughu alafaq, huyu ni mtu ambaye alikuwa akisema uongo, uongo ule unasambaa katika pande mbalimbali za dunia. Ayuha nnasu ibadallah, hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Qur'an zinatutaka tuwe wa kweli na tujitahadhari na sifa ya uongo. Tujitahadhari na sifa ya uongo, kwa sababu uongo ni sifa mbaya ambayo hata wale makafiri wa Kikuraishi wale wakale walikuwa hawapendi kusifika na sifa ya uongo. Abu Sufyan alipokuwa amekutana na Hiraklu akamuuliza, na muda huo Abu Sufyan bado hajasilimu, anamchukia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaulizwa na Hiraklu, huyu mtume anakuamrisheni nini? Analingania kwenye jambo gani? Ni watu gani wamemfuata? Akamwambia ule ukweli. Abu Sufyan asema, lau kama mimi sikuogopea kwamba nitanukuliwa kwangu mimi uongo na watu watajua ni muongo, basi mimi ningekuwa pale nimsingizie na nimsemee uongo Mtume sallallahu alayhi wasallam. La yakdhibu almar'u illa min mahanatihi au fi'lihi su'i au min qillati aladabi. Wanasema hasemi uongo mtu isipokuwa kwa sababu ya udhalili wake na tabia mbaya, au fi'lihi su'i, au ni kwa sababu ya vitendo vyake vibaya ndiyo maana anasema uongo, au min qillati aladabi, au ni kwa sababu ya uchache wa adabu, utovu wa adabu ndio unaopelekea mtu akawa muongo. La ba'du jifati kalbin khairu raihatin min kadhibati almar'i fi jiddin wa fi jiddin min kadhibati almar'i la ba'du jifati alkalbi khairu raihatin, kwa hakika baadhi ya mizoga ya mambwa ina harufu nzuri sana, min kadhibati almar'i, kuliko uongo wa mtu anaosema fi jiddin wa fi laibi, katika hali ya kuwa serious na katika hali ya mzaha. Ayuha nasu ibadallah, ittaqul kadhib, uepukeni uongo kwa sababu ni njia miongoni mwa njia za watu wa motoni. Ayuha nasu ibadallah, kilichonipelekea kuzungumza maudhui hii katika wakati huu
Ambao tumeumaliza mwezi wa Ramadhani katika siku chache zilizopita, ni yale yanayosambazwa na baadhi ya mashehe wa Kishia na baadhi ya mashehe wa Kisufi kutaka kuleta ushawishi wa uongo kwa baadhi ya Waislamu ambao waliwahi kufungua kwa sababu ya mwezi ulioandama katika baadhi ya mataifa ya Kiislamu na baadhi ya mataifa yasiyokuwa ya Kiislamu. Wakasambaza baadhi ya mashehe miongoni mwao ni Mashia na miongoni mwao ni Masufi, wakasambaza kwamba taarifa zilizotolewa katika baadhi ya nchi za Kiislamu ni taarifa za uongo. Kwa maana hiyo basi zile nchi zimejikalifisha zitoe fidia kuwalipia watu wote ambao walifungua siku ile ya Jumapili. Ayuha nasu ibadallah, huu ni uongo wa waziwazi. Yale aliyoyasema yule shekhe mmoja kule Zanzibari ni uongo wa waziwazi, kwamba wale watu wamedai wameona mwezi lakini ni uongo. Akasema yule Abdallah al-Khudairi ndiyo peke yake ameuona mwezi katika sehemu inaitwa Tumairi. La, Abdallah al-Khudairi akasema ana miaka takriban karibia 70, lakini Abdallah al-Khudairi ni mtu mwenye miaka 56, lakini yeye alikuwa Sudairi, hakuwa Tumairi. Na waliouona mwezi katika eneo lile la Sudairi ni watu 9. Sasa huu ni uongo wa waziwazi. La yakdhibu almar'u illa min mahanatihi au fi'lihi su'i au min qillati aladabi. Mtu hawezi kusema uongo isipokuwa kwa sababu ya tabia mbaya au vitendo vibaya au adabu mbovu. La ba'dhu jifati alkalbi khairu raihatin min kadhibati almar'i fi jiddin wa fi la'ibi. Baadhi ya mizoga ya mambwa ina harufu nzuri ukilinganisha na uongo anausema mtu katika hali ya kuwa serious au kuwa katika hali ya utani. Ayuha nasu ibadallah, maelezo ya yule shekhe ambaye ni mashuhuri akiwa anatoka kuswali salatul Eid ambayo yeye aliswali siku ya Jumatatu, akawataka vijana wa Kiislamu walipe siku moja, ni maneno na maelezo ya uongo. Kwanza huyo anayedai ana miaka karibia 70, ana miaka 56, na anadai kwamba ameona peke yake, tena huko Tumairi. Hakuona peke yake, waliona watu 9, walionea mwezi Sudairi, sio Tumairi. Lakini kadhalika kusema kwake kwamba wameuona mwezi saa 12 na dakika 12 na jua limezama saa 12 na dakika 11 ni hali ambayo haiwezekani kikawaida kuona mwezi katika wakati huo, ni uongo. Mwezi waliuona saa 12 na dakika 16.
Watu ndugu zetu wameshaingizwa pabaya sana, pabaya sana kwa kweli. Nikasikitika sana, nikasikitika sana na nimehuzunika sana, kwa sababu nina uhakika, kwa sababu mimi nilikuwa ninafuatilia mpaka wale ambao waliokuwa wanautizama ule mwezi alafu wanatoa taarifa za uongo pale, mimi nilikuwa nawafuatilia, na kama kuna clip mtu atamtizama yule kijana wa Kiarabu pale, yule kijana wa Kiarabu pale alivyokuwa akizungumza, anaitwa Mut'ibu yule ambaye alikuwa mmoja alikuwa kwa eneo la Sudair na mmoja alikuwa kwa eneo la Tumair. Tumair alikuwa kwa yule Abdullah al-Khudairi. Abdullah al-Khudairi ni mtu mzima anakaribia miaka 70, lakini anatoa taarifa za uongo kabisa. Wanatoa taarifa kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha. Yani Mwenyezi Mungu ajalia pametanda wingu, kwa maana ya kutanda wingu, lakini bado anasema pale pana umwanya kidogo, ule pale, ule pale, ule pale, uko wapi? Yule mwenzio anatizama ule Mut'ib anasema sasa hivi saa 12 na dakika 12, 12 dakika. Sasa 12 dakika wakati jua limezama na dakika 11. Sasa hii 12 yani dakika moja imekutosha wewe kuona mwezi. Yani ni maneno ya uongo kabisa, inasikitisha. Alafu masikitiko makubwa kwa ndugu zetu Waislamu, hawafuatilii, wanadhania watu wameuona mwezi, hawaofuata mataifa wao. Yani sharti ni uonekano mwezi, hakuna mwezi. Yani tumesema sisi toka mwanzo kwa mwezi hakuna, lakini hawa jamaa watalazimisha.
Lakini kadhalika kile alichokisambaza yule ambaye anajinasibisha na usufi hali ya kuwa ni mshia, Khalifa Khamis anaitwa hivyo, ambaye akadai kwamba mwezi uliotangazwa na wale ambao walifungua siku ya Jumapili ni mwezi ambao si sahihi na wanatakikana walipe, bali yale mataifa ambayo yalitangaza baadhi yake yametoa gharama mabilioni ya dola kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya fidia za watu ambao wamefungua siku ile ya kwanza, kwa sababu taarifa zilikuwa si za kweli. Ni maneno ya uongo kifikihi na kiakili, kwa sababu kama ugomvi wenu ni nchi ya Saudia, waliutangaza mwezi kabla ya Saudia, miji ya Qatar. Qatar jua limezama saa 11 dakika 51 jioni, na wao wametangaza mwezi rasmi kabla ya mamlaka la Arabia Saudia, ambapo jua limezama saa 12 na dakika 11 jioni.
Wale walitangaza kabla ya hawa, kwa nini mmemwandama huyu? Au kwa sababu ya kushikamana kwake na tauhid, kwa sababu ya kushikamana kwake na sunna? La, huu haifai kuzusha uongo kwa ajili ya kuwatia Waislamu katika hali ya mashaka na ibada zao.
Huenda Saudi Arabia ililazimika kuwalipia Waislamu fidia, yani kutoa kafara, kutokana na kuwasababishia kufungua ndani ya mwezi wa Ramadhani katika siku ambayo si sahihi kufungua.
Ayuha nasu ibadallah, la yakdhibu almar'u illa min mahanatihi, hawezi kusema mtu uongo isipokuwa kwa sababu ya tabia mbaya, au fi'lihi su'i, au min qillati aladabi, au kwa sababu ya vitendo vibaya au adabu mbovu. La ba'dhu jifati kalbin khairu raihatin, baadhi ya mizoga ya mambwa ina harufu nzuri sana, min kadhibati almar'i fi jiddin wa fi la'ibi, kuliko uongo anaosema mtu katika hali ya kuwa ni yuko serious au katika hali ya kufanya utani. Ayuha nasu ibadallah, ajmaa alulama rahmatullahi ta'ala alaihim, tukienda na akili za hawa watu kwamba yalikuwa makosa, ingawa si makosa, waliofungua wamepatia, na mwezi uliandama zaidi ya nchi 10 duniani zilizotangaza mwezi kwamba umeandama na umeuona kwa macho. Ukiachilia mbali hiyo nchi moja wanaoiandama wao kwamba haikuona mwezi, sasa ziko hizi nyingine ambazo ni zaidi ya 10 nazo zimetangaza, mbona hazisemwi? Na miongoni mwa hizo nchi zilizoona mwezi zikatangaza rasmi ni nchi ya Uturuki, ambapo ndipo usufi unapozaliwa. Kwa hiyo kama shida ya Saudia ni mawahabi, pana Uturuki masufi nao wametangaza mwezi Jumapili, wakafungua Jumamosi jioni, wakafungua kala Idi kitaifa Jumapili. Vipi hawa nao? Lakini hebu twende kwenye suala la kifiqhi. Ajma'a alulama rahmatullahi ta'ala alaihim ajma'in, wamekubaliana wanazuoni wote wa Kiislamu uwajuao wewe toka zamani mpaka sasa na mpaka kiyama, kwa sababu ijmaa haivunjwi. Ikipatikana ijmaa haiwezi kuvunjwa katika zama zozote, kwamba mtu ikitokea amefungua kwa sababu ya taarifa zilizomfikia kwamba mwezi umeandama, kisha baadaye taarifa zile zikamthibitikia kwamba sio za kweli, ni za makosa, mtu huyo halipi kibaba, bali anailipa ile siku moja aliyofungua. Hili ni jambo ajmaa alulama. Ni nani mwanachuoni aliyekwenda kinyume na hilo? Sasa yanatokea wapi maneno ya wale ambao wanasema kwamba kuna serikali imejitolea mabilioni ya dola kwa ajili ya kulipia fidia watu ambao walifungua kwa taarifa ambazo sio rasmi? Ni kwa fatwa ipi ya mwanachuoni gani? Min kadimi zaman ila yaumina hadha, toka zamani mpaka leo, ni kwa fatwa ya mwanachuoni gani huyo aliyewahi kusema kwamba mtu akifungua kimakosa halipi ile siku, badala yake anatoa kibaba? Nani aliyesema hivyo? Ayuha nasu ibadallah, innama yaftari alkadhib alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun. Allah tabaraka wa taala asema kwa hakika wanazusha uongo wale ambao hawaziamini aya za Allah, na daima hao ndio waongo. Aqulu ma sami'tum fastaghfirullah innahu kana ghaffara.